Wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria wametakiwa kuziwasilisha katika mamlaka husika, ikiwa ni katika kutekeleza agizo la naibu waziri wa mambo ya ndani kuagiza kuwasilishwa kwa silaha zinazomilikiwa kinyume na utaratibu hadi ifikapo Oktoba 30 mwaka huu, na kwamba atakayekaidi hatua za kisheria zitachukuliwa baada ya muda kumalizika. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, Fortunatus Musilimu, akizungumza katika kampeni ya utoaji elimu juu ya umiliki wa silaha inayobeba ujumbe usemao silaha haramu, silaha haramu, sasa basi salimisha kwa hiari, amewataka wananchi hao kutekeleza agizo hilo kwa hiari kabla ya muda kumalizika. Huku mkuu wa kitengo cha usimamizi wa silaha na udhibiti wa leseni kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, Afande Lonata Milanzi, amewaasa wananchi kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe pasipo kufichana na kuhakikisha wanafanikisha zoezi hilo.
Mahala popote mlipo, kama kuna mtu ana silaha kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, basi ni vizuri akaisalimisha hiyo silaha. Serikali imetoa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022. Yeyote atakayesalimisha silaha katika kituo cha polisi au katika ofisi za serikali za mitaa kwa watendaji hatachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Tuhamasishane, baba, mama, mjomba, shangazi, kaka, babu, turejeshe hizo silaha haramu katika mikono ya polisi, kwenye ofisi za serikali, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, ili jamii yetu iweze kuishi bila hofu, tufanye kazi za kujitafutia kipato bila hofu, na mwisho wa siku tuweze kujenga nchi yetu kwa manufaa ya sisi wenyewe na vizazi vyetu vijavyo.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Nane Nane manispaa ya Morogoro na mwalimu mkuu wameeleza mikakati watakayoichukua katika mitihani ya taifa ya darasa la 7 itakayofanyika Oktoba 5 mwaka huu, sambamba na kuwaomba wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kampeni ya kusalimisha silaha kwa hiari.
Na kwamba sasa hivi hatutakuwa na Jumamosi wala Jumapili, watoto watakuwa wanasoma kwa kipindi hiki kifupi hadi mpaka tutakapofanya mtihani wa taifa tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Hapa shuleni, kwa sababu tayari tuna swala la kitaifa kwamba kauli mbiu salimisha silaha kwa hiari, kwamba serikali haitamchukulia mtu yeyote hatua yoyote akisalimisha hii silaha kwa hiari, na kwamba nguvu itatumika ya kimamlaka kwa wale ambao watakaokaidi.
Kuwatia watoto moyo. Mara nyingi yani wazazi wapate muda wa kukaa na watoto na kuwashawishi watoto, kuwashauri, kuwatia moyo, kuwaombea, lakini pia kuwasisitiza kuhusu swala la kuzingatia muda. Wazazi watatakiwa kuwapatia watoto mahitaji ili waweze kujipanga vizuri kuingia kuanzia asubuhi, kwa sababu tumepanga mkakati kuanzia asubuhi saa 1 kamili tutakuwa darasani na watoto mpaka ifikapo saa 12 kasoro robo jioni. Sasa tutakuwa na majaribio mawili kwa wanafunzi wote kwa ajili ya kupanga mikakati ya namna ya kuwasaidia watoto. Baada ya kuona matokeo yale ya mtihani, tutajua nini namna ya kuweza kuwasaidia watoto zaidi.
Utaratibu huu wa kusalimisha silaha kwa njia ya hiari utakuwa ni mwisho kufikia Oktoba 30 mwaka huu, huku mtu ambaye anamiliki silaha kinyume cha sheria ikiwa bado hajarudisha silaha hiyo na akakamatwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.